Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa amesema kuna udharura wa kutiwa saini makubaliano ya usalama baina ya nchi za Magharibi na Russia baada ya kumaliza vita nchini Ukraine. Catherine Lokoma amesema katika mahojiano ya gazeti la Le Monde kwamba vita vya Ukraine vitakapomalizika itakuwa muhimu kwa viongozi wa nchi za Magharibi kuanika muundo wa usalama unaoonyesha maslahi ya Russia. Msimamo huu wa serikali ya Ufaransa unakwenda kinyume na ahadi ya serikali ya Paris ya kuiunga mkono Kiev. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ufaransa ameongeza kuwa ukweli, historia, jiografia vyote vinaonyesha kwamba Russia iko katika bara la Ulaya, hivyo tunahitaji kutafuta njia kuanzisha mpya mfumo thabiti wa usalama unaozingatia maslahi na amani ya pande zote mbili. Hivyo tunahitaji kutafuta njia ya kuanzisha upya mfumo thabiti wa usalama unaozingatia maslahi na amani ya pande zote. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa amesisitiza tangu mwaka jana kwamba Ulaya inapaswa kujadili jinsi ya kutoa dhamana kwa Russia wakati itakaporejea kwenye meza ya mazungumzo. Kwingineko, Wizara ya mambo ya nje ya China imesema waziri mkuu wa nchi hiyo Li Qiang ataongoza ujumbe wa taifa hilo katika mkutano ujao wa kundi la G20 nchini India, hatua inayoashiria kuwa Rais Xi Jinping hatoshiriki kongamano hilo. Mao Ning, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, alisema hayo jana Jumatatu na kuongeza kuwa G20 ni jukwaa kuu la ushirikiano wa kiuchumi duniani na China daima imekuwa ikichukuliwa kwa uzito suala la kushiriki mikutano ya aina hii. Hata hivyo, wadadisi wa mambo wanaamini kuwa hatua ya 11 kutohudhuria mkutano huo ni njia nyingine ya rais huyo wa China kukwepa taasisi za kimataifa zinazotawaliwa na Marekani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China hakukanusha au kuthibitisha matamshi ya waandishi wa habari waliouliza iwapo kushiriki Waziri Mkuu Li Qiang kwenye mkutano huo kunamaanisha kuwa rais wa 11 hatohudhuria kongamano hilo la kundi la G20 la nchi 20 zinazostawi kiviwanda. Kongamano hilo la G20 la nchi 20 zilizostawi kiviwanda duniani linatazamiwa kufanyika New Delhi, mji mkuu wa India, baina ya Septemba 9 na 10. Tangu kufanyika kwa duru ya kwanza ya mkutano wa G20 mwaka 2008, hakuna rais wa China aliyekosa kushiriki mikutano hiyo, ingawaje 11 alishiriki mikutano ya mwaka 2020 na 2021 kwa njia ya internet kutoka na janga la corona. Russia pia itawakilishwa na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo kwenye mkutano huo kutokana na waranti wa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC dhidi ya Rais Vladimir Putin. Wen Tinsung, mtaalamu wa sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha taifa cha Australia, amesema kuwa sadifa kwa 11 kutokushiriki mkutano wa G20 mwezi mmoja baada ya kushiriki kwenye mkutano wa kundi la BRICS nchini Afrika Kusini. Amesema kutoshiriki klabu ya madola makubwa ya magharibi baada ya kushiriki kongamano la BRICS huenda kunaashiria msimamo wake kwamba mashairi inainuka na magharibi inaanguka, na pia anataka kuonyesha mshikamano na Rais Putin wa Russia ambaye pia hatoshiriki. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.